Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwenyekiti wa Bodi ya Wadhamini wa Hifadhi za Taifa TANAPA, Jenerali Mstaafu George Waitara amewataka Watanzania kuacha tabia ya kuwategemea wageni kutoka nje ya nchi kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo nchini na badala yake kila mmoja ajiwekee utaratibu wa kutembelea hifadhi. Waitara ambaye ni mkuu wa majeshi mstaafu amesema hayo leo Disemba 5 mwaka 2018 katika jeti la Marangu wakati akiwaaga wapanda mlima zaidi ya 40 wanaopanda mlima Kilimanjaro kwa lengo la kuweka bendera ya taifa katika mlima huo na kuadhimisha miaka 57 ya uhuru.
Utaratibu wa kila mwaka tunaposherehekea uhuru tuweke bendera pale juu. Lakini nikasema zoezi hili sio la kijeshi. Hili pamoja na kusherehekea uhuru ni kuutangaza mlima wetu. Tusiwaachie wageni tu ndio wanapanda mlima kuutangaza mlima, alafu sisi tunasoma makala zao, sisi wenyewe hatufanyi hivyo. Kwa hiyo ikawa changamoto hiyo kwamba si ya jeshi kupanda mlima, lakini ni kwa ajili ya sisi wenyewe Watanzania tuutangaze mlima wetu na tutangaze vile utalii wa ndani. Watu wasifikiri utalii ni watu wa nje tu.
Aidha, Waitara amesema ni wajibu wa Watanzania kuwa wazalendo na kuhakikisha wanalinda maliasili zilizopo ili kufanikisha jitihada za kukuza uchumi.
Ujasiri na uzalendo, kwa maana kwamba tulinde maliasili zetu. Kuzilinda lazima kuwa jasiri na lazima kuwa wazalendo, vinginevyo zitatoweka, na zikitoweka hatuna tena vivutio vya utalii, na maana yake hata kiuchumi basi hatuna mapato, na utalii ni sekta kubwa sana. Kwa hiyo nikasema basi mwaka huu basi kauli mbiu iwe ujasiri na uzalendo, dira ya kuimarisha utalii. Nafikiri inakuwa vizuri.
Akizungumza, mkuu wa wilaya wa Siha Onesmo Buswelu ametoa rai kwa walimu wa shule na vyuo ambavyo viko jirani na mlima Kilimanjaro kuhakikisha wanaweka msisitizo kwa wanafunzi kupanda mlima huo kabla ya kuhitimu masomo yao.
Mlima huu ni kivutio kikubwa. Sasa kituvutie sisi Watanzania, alafu kupitia sisi kuvutiwa, mataifa ya jirani na ya mbali yaone hawa watu wanathamini kitu chao, alafu watakuwa na imani kubwa kwamba pale pako salama, pale ni pazuri, pale panaburudisha. Ndugu zangu ambao leo mnakwenda kupanda mlima huu, ni matumaini yangu tukio hili litaonyesha jinsi ambavyo tumethamini mlima huu, litaonyesha jinsi ambavyo TANAPA wamedhamiria kufanya mlima Kilimanjaro uendelee kufahamika kwa kizazi hata kizazi.
Kamishna wa Uhifadhi Tanzania Dr. Alan Kijazi amewataka Watanzania kuendelea kuunga mkono jitihada za mwenyekiti wa bodi za kuhakikisha upandaji mlima Kilimanjaro ili kuongeza mapato na kuhifadhi mlima huo.
Mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa TANAPA Afande George Waitara kwa kuwa mhamasishaji mkubwa wa tukio hili la kupanda mlima Kilimanjaro kila mwaka. Ameanza kuhamasisha zoezi hili kabla hajateuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi, na toka alivyoteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi amekuwa akiendelea kuhamasisha upandaji wa mlima Kilimanjaro. Na mwaka huu kama mnavyoona, tunaona kwamba ushiriki wa watu wanaopanda mlima Kilimanjaro unazidi kuongezeka. Hata maombi ambayo tumeyapata yalikuwa ni mengi zaidi kuliko ninyi ambao mtashiriki katika tukio hili. Hii ni kuonyesha wazi kwamba Jitihada hizi ambazo amezifanya afande zinazaa matunda na wananchi wanazidi kuhamasika kuzidi kupanda mlima Kilimanjaro.
Ambaye ni miongoni mwa waandishi wanaopanda mlima Kilimanjaro, amewaasa waandishi wa habari Tanzania kutembelea mlima huo badala ya kuishia kuandika habari za mlima huo.
Habari, nimejiandaa kikamilifu kuhakikisha kuwa napanda mlima Kilimanjaro na hatimaye kufika kileleni mwa mlima Kilimanjaro ambao ndio mlima mrefu pekee uliopo barani Afrika. Wito wangu pia ni kwa Watanzania hususan wazawa. Tuwe na utamaduni wa kupanda mlima Kilimanjaro au pia kutembelea mbuga zetu za wanyama ili kukamilisha lengo la utalii wa ndani, kwa sababu wageni wengi wanakuja kutoka mataifa mbalimbali na wanakuja wanatembelea mbuga zetu za wanyama, wanakuja wanapanda mlima Kilimanjaro. Lakini sisi ambao tumezaliwa hapa Tanzania tunakuwa na utamaduni mdogo wa kupanda mlima Kilimanjaro au kutembelea mbuga za wanyama.